Naitwa Sheikh Sharifu Majini. Lakini kabla sijazungumza leo, nataka nimpe usia na kumshauri ndugu yangu Mheshimiwa Tundu Antipasi Lissu. Namshauri kwa wema tu na kwa hekima na busara, kwa sababu ni vyema sisi kama Watanzania na Mungu ametupa kipaji cha kuongea, basi lazima tuyazungumze ambayo yanayozungumzwa. Hebu kwanza waekee hiyo clip ambayo Mheshimiwa Tundu Antipasi Lissu aliiongea akiwa katika mikoa ya kanda ya juu huko kama sikosei, kuelekea Iringa pamoja na Mbeya. Aliongea akiwa Iringa.
Kuna mtafaruku mkubwa sana wa uchaguzi ndani ya chama chetu. Kuna pesa nyingi ajabu kwenye uchaguzi huu. Hela ambayo tukisema tufanye mikutano, tutafute vyombo vya matangazo, tutafute mtu, huwa haipo. Leo kwenye uchaguzi kuna hela ya ajabu. Nyie mnafikiri hii hela ni ya wapi? Nyie mnafikiri hii hela ni ya nani? Mnafikiri hela ni ya nani? Mnafikiri hela itatuacha salama? Ukitaka kujua tu kwamba hatuko salama, fuatilia mitandaoni. Sasa nayazungumza haya kwa wananchi na nayazungumza viongozi wayasikie. Hizo pesa kwanza sio za Chadema, kwa sababu sisi huwa hatuna hela siku zote. Kwa hiyo hizi hela ni za nani kama sio za Abduli na mamake? Nyie mnafikiri za nani?
Nafikiri tumemsikiliza hapo Tundu Antipasi Lissu akiwa anazungumza kwamba Chadema kuna pesa chafu inazunguka, na katika shutuma hizo, katika maelezo yake amemtaja Abduli, akamtaja na mama. Abduli ni mtoto wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, na mama wa Tanzania tunamjua ni mama yetu Samia Suluhu Hassan. Sisi tunachozungumza kwamba Tundu Antipasi Lissu ameshindwa kueleza hoja na siasa iliyokuwa safi katika nchi hii. Hivi leo inawezekana vipi mtu kama Abduli mwenye kazi zake, mwenye shughuli zake, akaacha kushughulika na mambo yake binafsi, akaenda kuhangaika na chama cha Chadema au akaenda kuhangaika na kutoa pesa Chadema? Ili iweje? Ili ipatikane nini? Kwa sababu iwe isiwe, Samia Suluhu Hassan dokta lazima ashinde. Hata leo akiwekwa mgombea urais, awekwe Tundu Lissu, awekwe Samia Suluhu Hassan, Samia Suluhu Hassan atamdhidi Tundu Lissu kwa kura nyingi sana, kwa sababu Tundu Lissu ameshapoteza imani kwa Watanzania. Hoja hii ya kuwashutumu na kuwashambulia watoto wa viongozi ilikuwepo toka enzi ya Mzee Jakaya. Tuliona kiasi gani kwamba katika nchi hii kila jambo linapofanyika watu wanamtaja Ridhiwani, kila kampuni inayofunguliwa watu wanamtaja Ridhiwani, kila ofisi inayoingiliwa na watu, watu wanamtaja Ridhiwani. Sasa si tukajiuliza, amekuwa nani wakati kuna mawaziri, kuna viongozi, kuna sekta kila kona? Na hii ni chuki na wivu binafsi dhidi ya watoto wa viongozi. Watoto wa viongozi watabaki kuwa watoto wa viongozi kwa sababu nao ni waheshimiwa na wao wanastahili kupata haki zao za kuishi kama Watanzania, wanastahili kufanya shughuli zao za kuishi kama Watanzania. Leo amezungumzia swala la muungano na akazungumzia kuna kipengele kwamba kwa sababu Samia Suluhu Hassan ni Mzanzibari ameuza bandari. Bandari haijauzwa, bandari imebinafsishwa kama vile ilivyobinafsishwa mwanzo katika makampuni yaliyopita. Alichofanya mama ni kuja kuboresha, na kuboresha maana yake ni huduma zinazostahili zipatikane kwa haraka, na mikataba imekuwa wazi, Watanzania wameiona, bunge limeridhia, wanasheria wameridhia, na mkataba umeelezwa vizuri, na bandari itakuwa ni bandari ya kisasa kwa world ambao hao wanaokabidhiwa DP, nani hao wanaitwaje watu wa bandari ambao wamekabidhiwa watafanya kazi iliyokuwa nzuri.
Hoja ya Uzanzibari hapa haipo. Mwalimu Nyerere na Mzee Abedi Amani Karume Sheikh walipounganisha umoja huu walileta umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watanzania tuwe wamoja, tushirikiane na taifa liwe moja. Leo mama yetu mpendwa ameendesha miradi yote mikubwa aliyoiacha John Pombe Joseph Magufuli. Tukiangalia mradi wa reli umekamilika kwa asilimia zilizotajwa, na juzi tumewaona mashehe na wachungaji na maaskofu wamepanda ile treni wamekwenda mpaka Dodoma. Hii ni kazi ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tukiangalia mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere umekamilika kwa asilimia zote. Hii ni kazi aliyoifanya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tukiangalia miradi ya kujenga mahospitali kila kata katika mikoa yetu, hii ni kazi aliyofanya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tukiangalia miradi ya elimu, tukiangalia miradi ya uboreshaji huduma za kijamii ikiwemo mabarabara na mambo yote ya msingi, hii ni kazi ambayo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameiendeleza na kijiti hiki amekikamata kutoka kwa Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli. Lakini tunachomwambia kwa Antipas Lissu, acha hawa ndio waasisi wetu. Unapomtaja Abduli ni chuki binafsi na kuwaaminisha Watanzania chuki katika mioyo yao ili waweze kumchukia mtoto wa kiongozi kwamba anamwaga pesa ndani ya Chadema. Unapomhusisha mama, mama huyu huyu ndiye aliyesaidia leo mikutano ya hadhara inaendelea. Mbowe alitoka jela akasaidia mama mikutano yenu na viongozi wenu, akahudhuria mpaka katika baraza la wanawake lililofanyika katika mkoa wa Kilimanjaro, alihudhuria pale, na hii ni historia. Hatujawahi kuona rais katika nchi hii kwenda katika mkutano wa chama cha kisiasa, mkutano tena wa baraza la wanawake, lakini mama alisema acha niende kwa sababu hawa ni Watanzania. Nasema mama tumpe heshima yake kama rais wa jamhuri, na watoto wa viongozi tuwape heshima zao kama watoto wa viongozi, kwa sababu tusijenge chuki binafsi. Hata wewe Tundu Lissu una watoto, kama siku utafaidika, utakuja kupata faida, utakuja kupata bahati ya kuwa kiongozi. Ina maana na sisi tuwaseme watoto wako, ina maana na sisi tuwaeleze vibaya watoto wako. Mbowe na watoto, Lema na watoto, Tundu Lissu na watoto, Msigwa na watoto, Sugu na watoto, wote nyinyi mna watoto. Mtoto wa kiongozi atabaki kuwa mtoto wa kiongozi. Hata mataifa ya Ulaya, hata mataifa ya Afrika, watoto wa viongozi wanabaki kuwa watoto wa viongozi, na wala tusiwachafue, kwani na wao ni binadamu, wanahitaji kuishi. Sasa kila kinachozungumzwa amekaa Abduli, Abduli, maanake kila tukimsikiliza Tundu Lissu, Abduli, Abduli, Abduli kakufanya nini? Mbona unaleta chuki binafsi? Au unataka kuwaaminisha nini Watanzania? Na hii inaonyesha kwamba hawa watu wanazeeka vibaya. Ifikie stage huu uzee, hebu shikeni mkononi, msizeeke kwa kiasi hicho, kwa kuaminisha watu chuki, kwa kuaminisha watu mfarakano. Leo nchi imetulia. Tunapozungumzia masuala ya mvua ni duniani kote, mafuriko ni duniani kote, mvua ni duniani kote. Tena mvua za Tanzania zina afadhali kuliko mataifa hayo tunayoyaona, mitandao inaonyesha. Lakini Tanzania hii imekuwa njema chini ya jemedali mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan. Amefanya kazi kubwa sana. Kwanza ameleta maelewano, na hichi ndicho kinachowauma Chadema na wanasiasa wengine, kwa sababu hawana sera mbadala ya kumuelezea mama, kwa sababu yote mama anayafanya. Haya, leo mtaeleza nini? Tuelezeni jambo jipya lipi zaidi ya kutaja watoto wa viongozi, zaidi ya kutaja mfarakano, eti pesa zinaingia kwenu Chadema? Nyie si mnaruzuku jamani? Hii clip tunayoiona inaenea mitandaoni na unaongea, hizi ni chuki binafsi. Mimi kama kiongozi, kama shekhe, kama mtaalamu, kama mwalimu, kama mwanaharakati, na kusihi eleza sera za chama chako ili Watanzania wakiamini chama chako na wakifuate, lakini usieleze sera za kusema Abduli mama wanamwaga pesa. Hizo pesa wamwage ili iweje? Kwa faida ya nani na faida ya nini? Kama Mbowe mnaye siku zote, kama Sugu mnaye siku zote, kama Msigwa wote mnao siku zote katika chama chenu, ili kwamba kuna mwanachama anataka atoke CCM aje agombee kwenye chama chenu. Acheni mama afanye kazi, acheni Watanzania watulie katika nchi iliyokuwa salama, katika nchi yenye amani.
Tunajitafutia riziki zetu kwa halali bila ya misukosuko yoyote, bila ya tabu yoyote. Leo tunaona ni jinsi gani wafanyabiashara wanafanya kazi bila ya tabu. Wafanyabiashara hawapigi kelele, kero zinashughulikiwa na watu wanaambiwa hata kama wana madeni TRA kwamba msiwafungie watu biashara, waacheni wafanye biashara, watalipa kidogo kidogo. Mnataka tukaishi nchi gani? Au tumtafute rais wa namna gani? Au tumtafute kiongozi wa namna gani? Tundu Antipas Lissu, kama unataka mjadala wa kupambana kisiasa, pambana kwa hoja. Toa hoja za msingi kwa Watanzania. Unapotoa hoja za msingi, Watanzania zitawakaa katika akili. Na kama unaweza, ubavu wako ni mzuri, basi tangaza kugombea urais mwaka ujao, wewe na mama, tuone nani atakayepata kura nyingi, kuliko kuleta mafarakano. Na haya mafarakano inaonyesha kwamba chama chenu chenyewe kina mgawanyiko, alafu ndo mnataka mchukue nchi. Nchi haichukuliwi kwa namna hiyo. Acheni jazba, acheni chuki binafsi dhidi ya Abduli, acheni chuki binafsi dhidi ya mama. Hawa ni Watanzania kama Watanzania wengine. Na Abduli, tembea kifua umbele, usiogope maneno ya watu. Wewe ni Mtanzania, mama ni Mtanzania, na ndio raia namba moja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Tundu Antipas Lissu, eleza sera za chama chako ili Watanzania wakiamini chama chako, na sio kumsema mama ama mtoto wa mama. Huko ni kupoteza muda tu, hizo ni kelele tu, kelele zisizokuwa na maana. Alamsiki, ibariki Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zanzibar moja, Tanganyika moja, jamhuri moja. Asante.